Sheria hii ina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha upatikanaji bora na za huduma za afya na zilizoendelevu kwa wananchi na wakazi wote wa Zanzibar. Na lengo la pili ni kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha ambazo zipo endelevu kwa ajili ya kulipia gharama za huduma za afya. Sheria ya mfuko wa huduma za afya. Sheria ya mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Hii ni sheria namba 1 ya mwaka 2023. Sheria ambayo imepitishwa Baraza la Wawakilishi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023 na ikasainiwa na Mheshimiwa Rais tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023 na ikatangazwa katika gazeti la serikali tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa hiyo sheria hii imeanza utekelezaji wake, na utekelezaji rasmi ulianza mwezi wa 7 ambapo ndipo tulianza kukatwa, yani ile kiwango cha kuchangia. Na sheria hii imewakusudia walengwa katika makundi 6. Kundi la kwanza ni wafanyakazi ambao wako katika sekta rasmi. Hawa ni wafanyakazi walioajiriwa serikalini na wale ambao wameajiriwa katika sekta binafsi. Lakini kwa kuanzia tumeona wafanyakazi kwa awamu ya mwanzo wamesajiliwa wale ambao ni wafanyakazi wa serikali, na awamu inayofuata itakuwa ya sekta binafsi. Kundi la pili ni sekta isiyo rasmi. Hawa ni wale wote ambao wao hawako katika ajira za serikali wala za binafsi, lakini na wao tunao humo mitaani. Kuna wanaoendesha bodaboda, wanaobajaji, wanaopika mama ntilie, wenye vikundi, wenye maduka na wengine wote. Hawa ni wale ambao wamejiajiri wenyewe, au mtu anafanya kazi kwa mtu aliojiajiri mwenyewe, kama labda kaajiriwa dukani. Kwa hiyo hawa hawana kile kipato maalum kwamba mwisho wa mwezi anajua kwamba kipato chake kitakuwa hichi hapa. Anaweza mwezi huu yuko hapa, mwezi huu akatoka akaacha bodaboda akaenda kwenye bajaji, mwezi mwingine akaacha bajaji akaenda zake kwenye mambo ya biashara. Kwa hiyo hawa wote nao watasajiliwa kama tulivyosajiliwa wafanyakazi wa serikali, na wao watapewa kadi zao na watatumia huduma. Na kundi la tatu ni wageni ambao hawa utaifa wao sio wa huku, wametoka huko kwao kwa kuja kwa madhumuni yoyote ambao wanakuja, lakini ukazi wao utakuwa unazidi miezi 6. Hawa watachangia na wao kwa muda huo uliotajwa miezi 6, na ikisha wataanza kupata huduma baada ya hiyo miezi 6. Lakini ikiwa mgeni amekuja chini ya miezi 6 ukazi wake kuja Zanzibar, huyu yeye atatakiwa aje na bima yake ambayo itakuwa inamwezesha kupata huduma akiwa hapa Zanzibar, au awe anatumia ndani ya kilichomo ndani ya mfuko wake atakapokuhitaji huduma za matibabu. Na kundi la nne ni wastaafu. Hawa ni wote waliomaliza utumishi wa umma. Kwa hiyo na wao watasajiliwa katika mfuko huu na watapewa kadi na watatumia huduma kama wanavyotumia wengine. Na wale ambao tayari tumeshasajiliwa tumo ndani ya mfuko, itakapofika muda wetu wa kumaliza utumishi wa umma na sisi tuna join na wale. Kwa hiyo unahamishwa tu kutoka kwenye lile kundi la kwanza uliokuwepo unapelekwa kwenye lile kundi la wastaafu. Na kundi la tano ni wanafunzi ambao wako katika taasisi za elimu ya juu ambao umri wao hawa utakuwa umepindukia miaka 21. Kwa mujibu wa sheria hii hawatawategemea tena wazee wao, itabidi na wao watakuwa ni wanachama wachangiaji kwa mujibu wa sheria, kwamba watakuwa wanachangia na wao wanapewa kadi zao kama wanafunzi wa vyuo vikuu vile. Na kundi la mwisho ni wakazi wote wa Zanzibar. Hapa ina maana tunazungumza wote waliobaki. Kama mtu hakutajwa kwenye kundi lolote hilo, basi atakuwa anaingia kwenye hili kundi la mwisho. Lakini kila kundi litachangia, ila uchangiaji utakuwa kwa mujibu wa uwezo. Na kuna watu ambao hawana uwezo wa kuchangia. Kwa hiyo misingi inayotumika ili kuwafikia wananchi wote Kwenye hizi huduma bora za afya. Basi msingi mmoja ni kwamba serikali itabeba lile kundi ambalo halina uwezo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii kundi hilo limefafanuliwa kwamba ni makundi maalum na inajumuisha watu wasio na uwezo. Watu wasio na uwezo itajumuisha wanafunzi wa chuo cha mafunzo, kwa hiyo wale wote watachangiwa na serikali, na watu wenye ulemavu wasio na uwezo, na watoto mayatima na wengine wanaofanana na hapo. Aliyekuwa hana uwezo wa kuchangia, basi huyo yeye ataingizwa kwenye kundi hilo, na tayari kumeshafunguliwa account na serikali imeshapanga utaratibu maalum wa kuitilia pesa hiyo account kwa ajili ya hili kundi lisilo na uwezo. Lakini sote tuliobakia tunatakiwa tuchangie kwa mujibu wa uwezo. Na katika kufikia hii inaitwa ni mfumo wa afya bora kwa wote. Unataka uwafikie watu wote, kila mmoja awe yuko secured kwenye afya yake. Yaani kila mmoja awe ana kinga kuhusiana na afya yake pale atakapopata shida. Yaani atakapopata maradhi, ina maana anajua mimi nina kadi yangu naenda kupata huduma bila kufikiri nitaitoa wapi fedha ya kunitibu. Kwa hiyo msingi huu wa afya bora kwa wote sio msingi mgeni wa uliotumika hapa Zanzibar. Nchi za wenzetu na mataifa mbalimbali ya nje yameshafanya misingi kama hii, kwamba unajali afya za wananchi wote, halafu ili uweze kukuza uchumi. Kama tunavyojua afya ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo tukizingatia hii misingi, kwanza kuna msingi wa umoja. Inabidi sote tukusanyike tuwe wamoja. Yaani kama vile unavyosema solidarity, basi ina maana tunatakiwa tuwe wamoja, kwa sababu kwenye umoja ndipo tutakapoweza. Yaani tunakamatana sote, halafu tunachanga sasa, ili wale wenye uwezo watakuwa wanawasaidia wasio na uwezo, na wale wenye afya wanawasaidia wasio na afya. Kwa hiyo katika misingi hii na kuchangia ni kwa mujibu wa kipato unachozalisha. Kwa hiyo na vile vile msingi mwingine si hiari kujiunga. Kujiunga katika mfuko huu ni lazima. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii kujiunga ni lazima. Ikiwa hukujiunga ina maana unafanya makosa ya kisheria, na ukiwa hutaki kuchangia vile vile ina maana unafanya makosa katika sheria hii. Kwa hiyo katika swala hili la kuendesha mfumo huu, wale ambao wana kipato utakuta wanawasaidia wasio na kipato, kwamba yule mwenye mshahara mkubwa yeye atachangia kima chake kikubwa, yule mwenye mdogo anachangia kidogo, lakini zile huduma zinawafika watu wote katika level moja, yani watu wote kwa usawa. Na huduma zilizotajwa katika sheria hii ni huduma zote za msingi za afya ambazo mwanadamu anapaswa apate. Ikiwa tena una mambo mengine sijui ya kutaka msajari za pua, sijui hizo sio huduma za msingi kwa mwanachama. Hii huduma za msingi, lakini za maradhi yote yalobaki mpaka hayo maradhi sugu, basi zote zile zinapatikanwa katika mfuko huu. Na namna ya kutoa hizi huduma, huduma hizi zitatolewa kwa ngazi. Kama tunavyoona ngazi zimegaiwa tatu kwa kuanzia sasa. Kuna zahanati, kituo cha afya, hospitali za wilaya na zile za polyclinics. Hii ngazi ya kwanza. Hapa mwanachama atakwenda kupata huduma popote katika hospitali ambazo ngazi yake ni hiyo. Sio lazima kwamba mimi niko hapa lazima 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 niende labda kwenye kituo cha hapa karibu. Hapana, ile ngazi ikiwa ni ile ile ya wilaya au ya zahanati au ya polyclinic, basi popote ulipo wewe unaifuata, kwa sababu ile huhitaji rufaa. Lakini ngazi ya pili itabidi upate rufaa ya daktari, na hii ni hospitali za mkoa. Kuna hospitali zimegawiwa kuwa ni hospitali za mkoa, kwa hiyo hizo lazima daktari ndiye atakayekupa rufaa. Na hospitali ya ngazi ya tatu ni hospitali kuu ya taifa, na hiyo pia unahitaji rufaa. Yaani kuhitaji rufaa, na mwachia daktari atatufafanulia yani namna vipi unavyotakiwa kupata rufaa. Lakini kuna zile habari za emergency. Emergency hazihitaji rufaa jamani. Mgonjwa ikija ikitokea amepata ajali, anza tu moja kwa moja ulipo. Kama unaanza moja kwa moja umepata ajali, upo hospitali kuu hiyo Mnazi Mmoja, unaanzia hapo hapo, ndio wagonjwa wa ajali wanavunda. Kwa hiyo zile kesi za emergency hazitaki rufaa. Emergency yani ni dharura kama tunavyojua, kwa sababu ile dharura ni ya kuokoa uhai wa mtu. Na tukija katika swala la hawa watu wa huduma, mfuko utakuwa Unawalipa watoa huduma. Watoa huduma kwa mujibu wa sheria hii wanatambuliwa kuwa ni wale wanaomiliki zile hospitali au vituo vya afya au zahanati, ambao ndio watakuwa wanatoa huduma kwa wanachama wa mfuko. Na hawa wa mwanzo waliofanya maombi kwa mkurugenzi mkuu na wakafanyiwa tathmini pamoja na ukaguzi na wakaonekana wanafaa, ndipo wakasajiliwa na wakapewa certificate watoe huduma kwa wanachama wetu. Na wao ndo wamegawiwa ngazi kwa mujibu wa vile walivyofanyiwa tathmini kwamba kwa facility ulizonazo hizi, kwa vitu ulivyonavyo tunakupa ngazi hii, hapa ndo saizi yako, na mwingine ngazi hii mpaka mwisho, zile ngazi zimemalizika. Kwa hiyo hawa watu wa huduma wao watakuwa wanatoa huduma kwa wanachama, na tayari huduma tumeambiwa zimeshaanza kutoka mwezi wa 10 tarehe 9 zilipotangaziwa kwamba huduma zimeanza, na tayari kuna watu wanapata hizo huduma, na wale ambao wameshajisajili wameshapata kadi zao za awamu ya mwanzo za kadi za kielektroniki tayari wameshaanza kupata huduma. Na tukija hawa watu wa huduma, wao wanatoa huduma ndani ya siku 30, baadaye anawasilisha yale madai aliyowapa huduma wanachama, na yeye ndani ya siku 30 mfuko unajiridhisha juu ya zile huduma, yale madai aliyoleta, baadaye mfuko unalipa kwa mtoa huduma. Kwa hiyo mtoa huduma analipwa moja kwa moja na mfuko kupitia hesabu za kibenki. Sasa kama mtoa huduma analipwa moja kwa moja, ina maana tunaona kiasi gani yeye anapaswa sisi hatujali wanachama, kwa sababu hakuna kupitia kwa mtu mwingine. Mtoa huduma anapewa pesa yake moja kwa moja aliyotibu, na ni jukumu la mfuko kulipia hizi gharama za huduma za mwanachama wake pamoja na mtegemezi wake. Na tukizungumzia swala la mtegemezi, tunakusudia yule mwanachama mchangiaji atakuwa ana wategemezi, yani watu ambao wanamtegemea. Lakini sio watu wote wanaokutegemea ndio wategemezi kwenye sheria hii. Sheria hii imewatambua wategemezi katika namna tatu. Mtegemezi wa kwanza ambaye hana mashaka ni mtoto wako uliyemzaa, ambaye kisheria ni mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo huyu mtoto ukiwa unaye unamsajili na yeye anakuwa ndo mtegemezi kwako, hata kama unao wawili watatu mpaka mwisho. Yaani hapa katika swala la utegemezi kwa mtoto wako uliomzaa hakuna ukomo, unawasajili wote. Na haya ni maoni yaliyotoka kwa wadau wakati wa rasimu hii ilipokuwa inapitishwa. Kwa hiyo watoto wote ulionao utawasajili. Imefunguliwa fursa hii, lakini fursa hii ikiwa imefunguliwa na hizo nyingine zote zikifunguliwa, ina maana tutauzidi mfuko. Kwa hiyo kwenye swala la mtoto wa kuzaa ni hakuna ukomo, na unawasajili wote aliye chini ya umri wa miaka 18. Na yule ambaye atakuwa amezidi miaka 18 ila bado anaendelea na masomo, huyu utamsajili ikiwa yuko chini ya umri wa miaka 21. Akizidi miaka 21 inabidi hawezi tena kwa mujibu wa sheria hii kuwa akutegemee wewe, inabidi yeye ataingia kwenye lile kundi la wanafunzi kama bado ikiwa yuko masomoni. Na tukija kwenye aina ya pili ya mtegemezi ni mtoto wa kulea. Hii pia ilitoka kwa wadau jamani, kwamba mtoto wa kulea, mtu kama anaye mtoto wa kulea, lakini sheria haikufafanua mtoto wa kulea atakuwa na vigezo gani. Na ikiachwa hivyo hivyo, ina maana tutapata watoto wa kulea waliomo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mfuko kupitia kanuni imemtambua mtoto wa kulea awe na masharti mawili. Sharti la kwanza, awe amefiliwa na baba na mama. Huyo moja kwa moja kama unaye mtoto huyo, basi huyo ni mtoto wa kulea na utamsajili na kadi utapewa. Na sharti la pili, au awe anatoka kwenye mazingira magumu. Yaani ukiwa na mtoto ambaye anatoka kwenye mazingira magumu, na hapa mazingira magumu yanayokusudiwa yale ambayo yana ithibati yake kupitia ustawi wa jamii. Huko ustawi wa jamii wanao idadi yao na orodha yao ya watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo huyo naye ukiwa kama unaye unamsajili na atakuwa anakutegemea kupitia wewe. Hayo ndio masharti alikuwa. Aidha awe moja katika hayo masharti anayakidhi, ndio ataingia kwenye mtoto wa kulea. Kwa sababu fursa, na huyo mtoto wa kulea amepewa fursa moja tu. Kwa sababu tukiachia kule mwanzo tumefungua milango kwa watoto wa kuzaa kwamba wawe wote ulionao, lakini huku kwenye mtoto wa kulea lazima uiweke vizingiti. Na tukija kwenye swali la mtegemezi wa tatu ni mwenza na mzazi.
Hapa kwa mujibu wa sheria inavyokusudiwa, mwenza ni mume ama mke, na mzazi ni baba mzazi au mama mzazi. Hawa ndio watakuwa tegemezi, lakini na wao pia wamewekewa masharti yao. Kwanza, wasiwe waajiriwa katika sekta yoyote iliyokuwa rasmi au si rasmi. Ina maana asiwe ameajiriwa, asiwe amejiajiri mwenyewe, halafu pia asiwe mstaafu, kwa sababu wastaafu nao wana kundi lao wanakuja. Na vile vile awe hana kipato cha kuchangia. Kama itakuwa mtegemezi huyu mke ama mzazi hana kipato cha kuchangia, ikithibitika hana kipato, basi atakutegemea. Lakini vipi tutathibitisha kwamba hana kipato? Mfuko umeandaa utaratibu ambao tunaoita utaratibu wa tathmini. Kwa hiyo kila mwanachama aliyemwandika mzazi kama ni mtegemezi wake au mwenza kama ni mke au mume kuwa mtegemezi wake, basi huyo atafanyiwa tathmini. Hiyo tathmini ndio itakayotujulisha kwamba huyu hana kipato cha kuchangia. Tathmini itafanywa kama zinavyofanywa zile tathmini za kutambua kaya maskini, ila mfuko tayari una tool yake, yani una kifaa chake umetayarisha kwenye mfumo, hicho ndo atatakiwa kukijaza mwanachama, baadaye ndo itafuata hiyo ya physical kumfuata kule aliko ili kutambua kiwango cha kuchangia anacho hana. Kwa mujibu wa uwezo wake kila mtu anapaswa achangie. Na tukija kwenye kiwango cha michango kwa hii kundi la mwanzo, sheria imefafanua kwenye jadwali la pili kwamba kiwango cha kuchangia kwa wafanyakazi walio katika sekta rasmi ni 7% ya mshahara jumuishi. Na hii 7% imegawiwa mara mbili. Nusu anabeba yule aliyeajiriwa, nusu anabeba mwajiri. Kwa hiyo itakuwa 3.5 kutoka katika mshahara wa kila mtumishi na 3.5 anatoa mwenyewe aliyeajiri. Kwa hiyo tumeona wakati ule wa mwezi wa 7 ulipoanza utekelezaji tulikatwa 3.5% ya mshahara jumuishi, na baada ya miezi mitatu pale, kwa sababu ilikuwa haiwezekani yani ukakata ukaanza huduma hapo hapo. Ni lazima kwanza ukusanye ili angalau uwe na kinga, kwa sababu ikitokea sote tumeenda hospitali kwa mwezi ule tumechanga, sote tumeumwa, kwa hiyo ule mfuko ungekuwa katika riski kubwa. Lakini kwanza tumekusanya, kwa hiyo sasa ndo tunaanza zile huduma. Mwezi wa 10 huduma zimeanza kupatikana na tayari tunapata hizi huduma kwa wale ambao wameshajisajili na wameshapata vipande vyao wanajisajili. Lakini hivi ni vipande vya mwanzo jamani, ni electronic, kadi za kielektroniki tunasema. Zile kadi ngumu zipo, zitatolewa itakapokuwa tayari tu, kila mwanachama atapata kadi yake pamoja na wategemezi wake atapata. Na hawa wategemezi wamezuiliwa kwa sasa hivi, hawa ambao si mtoto wa kuzaa ambaye yuko zaidi ya miaka 18 pamoja na wazee na wake, zimezuiliwa kadi zao kwa sababu ya hiyo tathmini tunaosema. Mwanafunzi kama yuko miaka 18 bado anasoma, pia naye amezuiliwa kwa sababu lazima ipatikane ithibati. Mfumo ulipokuwa unajaza haukuwa na sehemu ya kusema kile kidhibiti cha mwanafunzi. Lakini sasa utapigiwa simu, wewe mama mzazi, utaambiwa au utatumiwa ujumbe kwamba tuletee ithibati ya mwanao kuwa ni mwanafunzi ili apate apewe kadi yake. Na kwa upande wa mke, kwa upande wa mume vile vile, au mzazi, mpaka ikifanyika hiyo tathmini ndipo utapewa. Kama ikiwa akithibitika anao uwezo wa kuchangia, itabidi yeye atasajiliwa kwenye kundi lake, ataangaliwa kundi gani anaingia, kama la sekta isiyo rasmi au kama la wastaafu. Kwa hiyo atasajiliwa kule kwenye kundi lake, itakuwa hawezi kuwa mtegemezi kwako. Na tukija swala hili la matibabu, tumesema kuna hizi ngazi za rufaa, lakini pia mfuko kwa mujibu wa sheria hii umepewa fursa ya kuingia mikataba na bima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tu kuhakikisha wanachama wake wanapata huduma bora za afya. Na hii ipo katika hatua nzuri kwa sasa hivi, tayari kwa hatua ya mwanzo makubaliano yameshatiwa saini, bado namna au mbinu gani zitatumika ili wanachama wetu watakapokuwa kule Tanzania bara wapate huduma. Na itakapokuwa tayari yamekamilika, mtayasikia kwenye vyombo vya habari yakitangazwa kwamba sasa wanachama wetu hata wakienda Tanzania bara huko watapata huduma Kama vile ambavyo wako Zanzibar. Na utaratibu wa kupata huduma utakuwa ni ule ule kama tunaofanya huku, kwamba lazima uende kwa ngazi, kwa sababu na kule nao wanazo hospitali za wilaya, wanazo hospitali za mikoa, wanazo hospitali kuu za taifa. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni huu huu wa kupata huduma kwa ngazi, lakini hili bado ndo liko kwenye pipeline. Kwanza MOU, yani Memorandum of Understanding, ndo imesainiwa kwamba wenzetu wamekubali mashirikiano hayo yafanyike. Kwa hiyo ndo mbinu zinaandaliwa namna gani hayo mashirikiano yawe katika kutoa huduma kwa wanachama wakiwa wapo nje ya Zanzibar. Na si hayo tu, pia mfuko, sheria hii imeipa fursa mfuko kufanya matibabu hata nje ya Zanzibar, kama mfano hata kama Afrika Mashariki, hata kama nje, kama vile wagonjwa wenye maradhi makubwa makubwa hayo wanaopelekwa India, basi pia mfuko huu umepewa fursa iingie mikataba na zile hospitali za huko nje. Ikiwa mwanachama atafikwa na hilo tatizo, basi mfuko pia nao umepewa fursa hiyo kuingia mikataba kwenda kupeleka wagonjwa. Lakini haya mambo yako kwenye pipeline, yani kwamba fursa ipo, kwa hiyo mfuko ufanye utekelezaji, ndio kilichopo. Lakini pia uangalie na uhimilivu wa mfuko, usije kawa kesho kesho kutwa wagonjwa 50 wote wanapelekwa India, mfuko siku ya pili tunaambiwa hamna kitu. Kwa hiyo ni hatua, ni mambo ambayo yanaenda kwa stage. Kwa hiyo stage ya kwanza iliyofikiwa ni hii ya kwamba tuanze kuhakikisha tunapata huduma tukiwa wagonjwa wanachama wetu wapo Tanzania bara. Kwa hiyo itakapokuwa tayari tutatangaziwa, itakuwa wewe utembee tu na kadi yako, ukifika huko umepata shida za kiafya utatibiwa. Kwa hayo nilioeleza, asanteni na naomba kuwasilisha.
Kutoka kuna utaratibu wa rufaa, na hizi rufaa lazima zitakuwa zinaandikwa na daktari. Ushafahamu eh? Kwa hivyo hatua ya kwanza katika utaratibu wetu, mtu mgonjwa anaweza akaenda katika kituo cha afya, kituo cha afya au akaenda katika zahanati ama katika hospitali za wilaya ama katika polikliniki. Mgonjwa huyu atakuwa hana haja ya kupata rufaa hapo. Kwa mfano labda uko Machui, unafika huko lakini wewe ni mkazi labda pengine Mwembe Makumbi, basi unaweza kwenda popote tu. Na hizi kwa mujibu wa utaratibu wetu watakwenda bila pingamizi yote, na serikali yetu imetengeneza hospitali za wilaya kila wilaya kwa Unguja na Pemba. Kwa kutolea mfano, labda pengine wilaya ya mjini, mkoa wa Mjini Magharibi ina wilaya tatu: wilaya mjini, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B. Kwa upande wetu wa hospitali ya wilaya ya mjini, kuna hospitali yetu inaitwa Chumbuni pale. Mgonjwa anaweza akenda wakati wote hospitali ya wilaya yetu ya mjini. Kuna wilaya ya Magharibi B, kuna hospitali inaitwa Jitimai au Mwanakwerekwe. Na kuna wilaya Magharibi A, tuna hospitali yetu inaitwa Mbuzini. Zote sasa hivi zinafanya kazi. Kwa hivyo katika mkoa huu kuna wilaya tatu na kila wilaya kuna hospitali yake. Tukienda katika mkoa wa Kusini tuna wilaya mbili, kuna wilaya ya Kati na kuna wilaya ya Kusini. Kwa upande wa wilaya ya Kusini kuna hospitali yetu inaitwa Kitogani pale ipo inafanya kazi, na kuna hospitali yetu inaitwa Mwera Pongwe ambayo iko wilaya ya Kati. Na mkoa uliobakia ni mkoa wa Kaskazini ambayo kuna wilaya mbili, kuna Kaskazini A na Kaskazini B. Kwa upande wa wilaya ya Kaskazini A kuna hospitali yetu ya Kivunge iko pale sasa hivi imefunguliwa mpya, na vile vile kwa wilaya ya Kaskazini B kuna hospitali yetu inaitwa Pangatupu. Kidogo wakati wote sasa hivi itafunguliwa. Kuna marekebisho madogo madogo yanamalizika kabla ya kufunguliwa rasmi. Kwa hivyo katika hatua hizi mgonjwa atakuwa na haki ya kwenda popote, na vile kuna kitu kinaitwa polikliniki. Tunafahamu polikliniki ni kama zile hospitali zinakuwa ndogo, lakini zinakuwa zina ngazi ya specialist, madaktari bingwa wanakuwepo. Kwa hivyo mtu anaweza, mwanachama wetu atakuwa na haki ya kwenda popote pale, sio lazima apate rufaa. Akiamua kwenda sehemu yote ngazi ambayo polikliniki, basi mwanachama atakuwa yuko huru. Halafu tukitoka hapo, ngazi ya pili ni kwamba kuna hospitali za mkoa. Kwa sasa hivi Unguja na Pemba tuna hospitali zetu za mkoa tatu.
Ambazo tutazitambua kwa rasmi kwa sasa hivi. Kwa upande wa Unguja kuna hospitali inaitwa Tawakal ambayo iko Fuoni, na kuna hospitali inaitwa Al Rahma ambayo iko hapo Kilimani. Na kwa upande wa Pemba kuna hospitali inaitwa ya Abdalla Mzee. Kwa hivyo hizo zitakuwa ni hospitali za ngazi ya mkoa. Hospitali hizi mwanachama hatoweza kwenda mpaka apate rufaa ya daktari. Daktari atamwandikia rufaa kwa tatizo lake, alafu baadaye atakwenda na rufaa yake, atakwenda kupata matibabu. Na hatua ya mwisho kama alivyozungumza ni kwamba kuna hospitali yetu ya taifa ambayo hii ni hospitali ya Mnazi Mmoja. Vile vile hataweza kwenda mgonjwa mpaka apate rufaa ya daktari. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huo ndio utaratibu, lakini nataka kumalizia la mwisho vile vile, Bibi Aisha alizungumza hapa, kuna magonjwa ya dharura au emergencies. Kama mgonjwa amepata dharura, hatojalia popote, labda pengine labda mimi niko Kianga, lazima mimi nitoke pale Kianga ni mtaa wangu, hapana. Atakapokuwa popote ataruhusiwa kwenda, hata ikiwa Rahma, akiwa Mnazi Mmoja, madamu kapata dharura emergency, itamtambua sheria kwamba ni atapata huduma bila matatizo. Naomba kuwasilisha.